TV pamoja na millardayo.com imefika eneo la tukio na kuzungumza na wahanga ambao wamekutwa na kadhia hiyo ya nyumba hii kuanza kuwaka na moto ambao unadaiwa kuwa wa maajabu. Baadhi ya wapangaji kwenye nyumba hii wengine tayari wameshaanza kuhamisha na kuondoka, na wengine tayari wameshaanza kuondoa makazi yao na kuomba hifadhi kwa watu wengine. Huyu hapa ni muhanga wa tukio hili ambaye anakaa kwenye nyumba hii na anatusimulia tukio zima lilivyokuwa.
Naitwa Ashilina,
Ashirina, wewe kwenye nyumba hii ni nani?
ni mpangaji.
Kuna mpangaji mwenzenu ambaye chumba chake kilianza kuanza kuonyesha dalili za kuwaka moto. Tuhadisie ilikuwaje, wewe kama ni mtu ambaye umo kwenye hii nyumba na umepata kuliona hilo tukio.
Yeye alikuwa amekaa kwenye mlango wake wa chumbani. Moto ukaanza kuwaka nyuma ya mlango ambapo palikuwa na mabaibui na kipochi cha pesa. Kaunguza mabaibui na kipochi. Kipochi hakijaungua chote, ila pesa iliyokuwemo hajaikuta.
Okay. Kwa hiyo ina maana pesa hajaiona na kuungua nao, maanake pesa hakuiona kwa sababu imeungua au imeondoka kabisa.
Hakuona hata mabaki. Sasa sijui imeungua au imeondoka vipi, lakini kwamba pesa ilikuwemo kwenye kipochi na hajaiona. Ila kipochi kiliungua kikatoboka kidogo.
Na hilo tukio yeye lilianza kumtokea muda gani? Ilikuwa ni majira ya usiku au muda?
Ilikuwa asubuhi mida kama ya saa mbili mbili na umo. Kisha baada hapo ulivyowaka ule moto ukazimwa. Basi baada ya pale akatoka nje. Hajachukua kama masaa, hajafika hata masaa mawili. Ukawaka tena chumba cha pili, chumba cha wanawe, kwenye dola nguo, ambapo napo anadai mlikuwa na pesa. Kisha baada hapo tena tukakaa, baadaye usiku ukaja kuwaka chumba cha tatu kwa jirani, cha mtu mwingine, ukawaka kwenye pazia kama saa 4 usiku siku hiyo hiyo. Sasa ulivyowaka kwenye pazia lile likazimwa, lakini tukajitia wasiwasi, tukaona bora tuondoshe mapazia ya mlangoni yote, vyumba vyote vya mapazia tukayaondosha mlangoni, kisha tukalala, japo kwa wasiwasi hivyo hivyo. Ilivyofika asubuhi tumeamka hatujambo vizuri, kila mmoja akaenda na pirika zake, waliobakia wakabakia. Mimi binafsi yangu nilikuwa chuoni humo, nimeenda kusoma. Ndo kama saa mbili mbili hivi nikasikia kelele tena, moto moto. Kuingia ndani tukakuta chumba cha mwenzetu, chumba chingine cha 4, godoro linawaka moto. Likazimwa moto. Basi tukakaa. Ndio ilipofika mida kama ya saa 5 humo kwenda ya 6, ndio huo moto mkubwa sasa ukarudi chumba kile kilichowaka pazia jana. Ndio kile kilichoungua. Ndio ukawaka moto mkubwa, lakini watu walikuwa hawana habari. Mimi nilikuwa nimetoka kidogo, mwenzangu alikuwa amekaa hapa. Kapita mtu nyuma ndo akawashtua, jamani mbona ndani kunatoka moshi? Moto jamani, ndani kunatoka moshi. Ndo watu wakapiga kelele moto moto, watu wakajikusanya, moto ukazimwa. Lakini tena ukawa moto mkubwa ushapanda mpaka juu ya dari. Ndo wakaitwa fire. Wakaja kuuzima.
Poleni sana. Na kile chumba ambacho tumeingia ndo chumba ambacho kimeanza moto au ndo chumba cha mwisho kuanza kukamata moto?
Cha katikati.
Kile ni cha katikati. Kwa ina maana cha mwanzo hakikuathirika kama kilivyoathirika hiki cha
Cho cha katikati ndo kimeathirika sana. Cha mwanzo kiliwahiwa, cha pili kikawahiwa, kile kilikuwa cha tatu ambacho ndo kiliwaka pazia usiku. Kikazimwa moto, ile pazia tena tukalala, ndo kilichorudia moto siku ya pili yake sasa. Ndo kilichowaka moto mida kama ya saa 5 6.
na hicho chumba cha mwanzo ambacho kimeanza kuwaka moto labda hakikuwaka sana.
Kile kiliwahiwa, yaliungua mabaibui.
Tumeambiwa hapa na Sheha kwamba kuna watu wengine ambao wameanza kuhamahama kwenye hii nyumba, labda kwenye kile chumba ambacho kimeathirika sana ndo chumba ambacho huyo mhusika amehama au imekuwaje?
Yule amehamisha vitu vyake kabisa, ameondoka, ameenda zake kwao. Na sisi tuliobakia pia tumehamisha vitu kwa sababu hatuna imani. Tumehamisha vitu japo hatujahama, lakini vitu tumehamisha.
Na labda nyie haraka haraka mlikuwa mnawaza ni nini mpaka kinafanya kinaunguza vitu kama hivi?
Kwa kweli tumewaza sana, lakini majibu hatujayapata kwa sababu kulikuwa hamna chanzo.
Hakuna sababu kwamba labda kulikuwa kuna watoto wakati moto unaanza, hata watoto hawapo, wako chuoni, wengine wako wametoka. Kwa hivyo kulikuwa hamna ndani, tulikuwa hatujawasha moto wowote, labda mkaa au jiko gani, hamna. Pia umeme ulikuwa sio kwenye swichi za umeme, umewaka sehemu ambazo hapana waya wala swichi.
Labda nilisikia kwamba mnajaribu kuomba radhi kwa mtu ambaye labda mmemkosea au na nini. Kuna mtu ambaye labda mnahisi mmemkosea mtaani ndio maana haya yanatokea au ni vipi?
Hata mimi sina uhakika. Unajua tunaishi wengi humu ndani. Na pia hata kama tunakosana si hali ya kawaida mitaani. Kukosana na hali ya kawaida, watu kupishana viswahili. Huwezi ukasema tumemkosea fulani labda na tuadhibu. Hata hatuna kosa kubwa la kusema kwamba tumekoseana kiasi kwamba mpaka mtu aje atuadhibu kwa kosa hili. Ila tu huwezi jua ubinafsi ndani ya nafsi ya mtu, labda yeye ana nini, ameongea nini na nani, sababu tupo wengi. Kwa mimi binafsi yangu nasema sina, huenda labda nilimkwaza mtu katika hali ambayo mwenyewe sijui, inawezekana vingine. Hizo ni hali za kawaida, sio mtaani kwetu tu. Kwa hiyo ni hali ya kibinadamu, kukosana kupo kibinadamu. Kwa hivyo kama tumekosea binadamu, hatuna budi kuomba radhi. Lakini sasa kama kwa mfano uchukulie kama ni ubinadamu, mwenzio kakukosea, unataka umwadhibu mmoja, si humu ndani hakai mmoja, tunakaa watu karibia familia sita. Sasa ukichoma moto kwenye nyumba ambayo kakukera mtu mmoja, wewe ukawaunguza wote familia sita zilizokuwemo ndani, ni jukumu hilo unabeba. Unabeba jukumu kubwa kwa Allah.
Kwa hiyo ina maana wewe ulikuwa unashuku hilo kwamba huenda labda kuna mtu ambaye mmekosana naye, unashuku hicho.
Hata mimi sijashuku. Mimi sijashuku kabisa kwamba labda huenda makosa yetu ya kibinadamu tulikokoseana labda ni sababu. Hata mimi sijashuku, umebaki tu kujiuliza huu moto wa ajabu unatokana na nini? Jibu hasina mpaka sasa hivi kwa kweli.
Ni hatua gani sasa ambazo nyinyi mmeanza kuzichukua au labda nyinyi uamuzi wenu ni upi sasa? Maana yake mtajaribu kuwasiliana na mwenye nyumba kwa ajili ya kumwelezea hii situation au nini ambacho mmekifanya?
Tushawaita wenyewe, tushawahusisha. Mimi nasema tu kibinadamu, ikiwa labda ni hali ya binadamu tumekosana, basi unapaswa mtu kumwambia, watu waombane radhi, mambo yawe sawa. Kwa sababu kama utafanya jambo kama hili la kuwahukumu watu, huenda amekukosea mmoja. Na pia unapowasha moto labda huenda yule ulomkusudia sa usimpate. Nyumba kama hii ya kupanga, tunaishi familia nyingi. Na kama roho inaniuma mimi, sisi sikujui, mimi namshtakia Allah. Sasa nitakapomshtakia Mwenyezi Mungu, unajua wewe Mwenyezi Mungu atakuhukumu vipi? Hutambui, si ndio? Basi usifurahie kama unamwadhibu mtu kwamba labda ni mwadhibu hivi. Hata hiyo si adhabu. Hiyo si adhabu.
Lakini vyumba vingine viko salama.
Mpaka sasa vyumba vingine viko salama, labda juu ya dari tu. Kumeungua waya za umeme hizo. Umeme mpaka urekebishwe huko.
Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com, ripota AyoTV Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.